Yeah, what's up my peoples? Asante sana manzee and karibuni sana for this is Chambua na Mi Show, and thank you so much for clicking. And today tutakuwa tukiangalia the first letter of Paul in the Book of Romans, which tutakuwa tukienda step by step, verse by verse, to understand ama tuweze kugrow pamoja. Not that we are so good, pia sisi tuna learn, but tuweze kuelimishana what the Bible says. So, most welcome manze. This is Chambua na Mi Show, and don't forget to subscribe. Ndio every moment that tuna post, make sure manze uko hapa na to learn pamoja, we grow spiritually pamoja. And today my people manze, tuko na jamaa wangu kama nilivyokuambia, youth kama mimi, naitwa Pastor Steve na is a youth pastor pale Jesus is Enough Ministry. Karibu sana ndugu.
Ah, brother.
Yes.
Yes.
Karibu sana.
Ni Pastor Steve.
Today manze tunaangalia huyu msee anaitwa Paul. Paul ni ule msee ni jamaa tulikuja ku understand huu Paul alikuja akabeba the ministry yani, na akakuwa niye most disciple ama apostle mwenye alikuja kuandika ama kusambaza evangelism,
Yeye ndiye alipewa ile mandate kubwa sana, mzigo ya church ilipewa Paul.
yani mandate yani ya manzi alikuja akaibeba.
Lakini unajua God vile work hata huwezi elewa. Huyu msee alikuwa ni adversary wa church, enemy number one.
Exactly.
Unaelewa?
Yeah.
Alikuwa yeye ndiye wana persecute Christians na alikuwa Farisi wa law.
Yeah, actually nasikianga kama angekuwa kama siku hizi angekuwa na ni PhD ya law
No. Ocampo. Alikuwa Ocampo. Ocampo. Sasa wa hiyo enzi.
ama
Yeye alikuwa prosecutor, alikuwa Farisi, alikuwa anafikiria anafanya God service.
yeah.
By the way. Alikuwa anafikiria Yesu na hawa wasee wake.
Of which was he, according to the law of Moses, was he also doing the work of God?
Oh. Ah, no, mbona Yesu alikuwa against Farisi sana na wote walikuwa ni wana live na law. Unaona law, mambo ya law ni ngumu. Mtu alielewa tu story ya law vizuri ni Moses. Unaelewa?
He could understand because he himself was the law.
Was the law wewe wenye tulisema kwa ile nini nyingine.
Yes.
Lakini hawa wenye walikuja kupractice law baadaye, motive yao ikuwa ya God. It was for self glorification. Unaelewa? They were not sent by God, they sent themselves. Na unaona tutakuja kwa topic ya law na grace siku moja.
Yeah.
Uelewe law ikuja kufanya mtu perfect. Law ikuja kuonyesha mtu mahali ako wrong. The problem with Pharisees, walidhani wako perfect if they kept the law. Whereas the law ni kioo ya kujionyesha where you have failed, ndio una deserve salvation.
And Paul alikuanga anatumwa ama ye ndio alikuwa ana decide, because kuna place niliona anasema ati wakati alikuwa anaenda Damascus, alisema alienda na authority kubwa sana yenye as in that person manzi alikuwa unstoppable.
Because unajua hiyo time kuna Christians alikuwa anaenda kupersecute pande ya Damascus
Na authority, huyu mzee alikuwa unstoppable.
na authority. But unajua authority pia hapa inaweza maanisha authority ya shetani, si lazima ikuwe ya duniani. Hakujua ana operate na authority.
Yeah, and that's why nataka at least tujue hiyo authority ilikuwa inatoka kwa was it from the law itself yenye ilikuwa ya Moses?
Of course one was from the law. Paul ni wale watu wangeenda kotini ya hizo times aende achukue kama ni it's like some sort of a warrant ya aseme mtu kama Timo ame practice Christianity. Unajua ile kitu ilikuwa inaleta shida sana kwa law wakati wa Jews ni mambo ya circumcision. Number one, circumcision kwa Bible inamaanishanga covenant. Unaona nani akiandika kama David alisemangaje, "Who is this uncircumcised Palestine?" Inamaanisha who is this who has no covenant with God? Wanajaribu kusimama against us
Who we are with covenant with God.
with covenant with God.
Yes.
So mambo ya law sana ilikuanga Timo sasa ametoka kwa mambo ya practice ya law, of which circumcision ilikuanga ni sign ya Ya uko kwa covenant ya God, unaenda kupreachia kina Gentiles na kukula nao na kukunywa na people who are not of the circumcision, people who are not of the covenant ya law. So Paul, from whatever he gathered from kukuchunguza wewe apate umeengage na Gentiles, anaenda kotini, anapata mandate ya kukuprosecute. Na unajua hiyo prosecution si kufungwa, unanyongwa. Watu, unaona venye Yesu alikangwa kwa msalaba, watu walikuwa wanakangwa kwa msalaba hivi. Ungeenda tu street unapata msalaba tu zimewekwa wasee wanasulubiwa because they have broken the law.
Yeah. But unapata Paul pia alikuwa anaenda even before alikuwa anawakata vichwa mbaya sana.
Yeah.
Yeah.
Beheading ilikuwa part of. Ukiangalia disciples wa Yesu zile vitu walipitia, wengine hata walipikwa na drum.
Yeah.
Lakini hata Paul alifika mahali alikuwa anachapwa kwa street, anaachwa dead for 3 days, then anaamka na anaendelea kupreach akiwa na vidonda na nini na asikie uchungu. Unaona? But sasa tu focus hapa, akitoka kwenda Damascus ndiye alipatana na Yesu.
Yeah.
Akasikia sauti funny hiyo, wale watu walikuwa around hawakusikia.
Yeye ndio alisikia.
Yeye ndiye alisikia. Number two, this voice was speaking in dialect ya Jew directly. Na hao wengine wote hawakuelewa. Hao walisikia maybe thunders or anything, but yeye alisikia God akisema. Yesu akamuulizaje? Paul, Paul, why do you persecute me?
Saul, Saul.
Saul, Saul. Ndio sasa amchange jina.
Yeah.
Saul, Saul, why do you persecute me?
Yeah. Yeah.
Sauti ikamwambiaje? Saul, Saul, why do you persecute me? Ile kitu interesting na hiyo statement, Yesu hakumuuliza why do you persecute the church. Yesu hakumuuliza why do you persecute the disciples. Yesu alimuuliza why do you persecute me? Yet unajua amekuwa akipersecute church na the disciples, which means when you persecute the church and the disciples, you're persecuting Jesus Christ.
That's why kuna wengine inasemanga na ina Greek word ndungata ya Ngai ndĩthecagwo na kara ndĩorotagwo.
Ndio utaona. Oh, ile ya do not touch the anointed of the Lord.
Do not touch the anointed mazee of God, yeah.
Sasa hiyo nao kuna watu hawa religion wamejiekelea, wanafikirianga the anointed ni pastors tu. Hao ndio wapointi wangu. Sisemi mtu ni pastor, lakini even the Christians, they are the anointed ones.
Yeah.
Even the church is the anointed one. So you don't point at the church, si pastor peke yake. You don't point at everybody who belongs to the church. Church has a way of self-purification. Unaelewa? Kama hii process church imepitishwa 2020 ya corona na nini wakafunga, the church will come up. It has a way of coming up. Yesu alisema, I'll build myself a church and the gates of hell shall not prevail against it. Yani kusema the authorities of hell, mipango zote za shetani zenye atajaribu kuleta against the church, the church hazita prevail against the church. The church will still have a way of self-protection, standing. But sasa kuna verse ingine inasemanga, whoever these rocks fall upon, it grinds to powder. Si ndio? And whoever walks against this rock, he stumbles. The rock ni church. Whoever it falls onto, it grinds to powder. And whoever walks against it, he stumbles. Mtu wote upinga kanisa atastumble. Na mtu wote ataangukiwa na church, itamgrind to powder. When you play with the church, you're playing with Jesus. When you walk against Jesus, you will stumble. No. And if this church falls on you, hii mambo ya kufunga church si kitu simple kwa God. Kitu God ana hold with much prejudice. Ni kitu inaweza kuletea shida. Whoever ni nani anafunga by word of mouth. You see, binadamu anakuanga na eternity in his heart. Anaonanga ni kama ataishi milele.
Anakuanga na ka-authority ka hapa duniani.
Ka authority kengine anaonanga sasa authority yake hata anaweza ambia God vile atadu.
Yeah.
But you know God huanga silent na patient.
Naam.
Unaona cheki kama hapo kwa Adam, after amekula matunda, si ati God alijam, alikuja kwa shamba amejam. Sasa umekula hii matunda kwa nini? Sasa hii ni death naleta nini? No. God ni kama nikikwambia ukitoka kwa hii kuna shimo. Unaona? So ukipita hapo uanguke kwa hii shimo, this is what will happen. So God anaambia Adam, Umekula hii matunda, this is what you have chosen, this is what will happen. Ni choices have consequences.
And by the way, so it means that every, like in the beginning, because the beginning hapo mwanzo, because we cannot go beyond beginnings, ni kweli. So in the beginning pale hivi Adam akiambiwa usikule hii matunda, the moment that alikula, okay, spiritually alidedi, si ndio? But so hiyo kukula ama kudisobey God ilileta ama inaleta birth of death.
Inaleta hizi.
Was it so? Because death was not there.
Unajua ni nini? Death ni separation from God. Disobedience ya God ni kama shetani. Si kuna kitu Bible ita second death. Si ndio? Kwa Revelation. Second death ni nini? It's a further separation from God. Si ndio? Kuna first death. Ile mtu mwingine akisema first death ni ya mwili, hapana. First death ni ile ya Adam. He was separated from God because he sinned. Then sasa that death was nullified by Jesus Christ. There is a separation. Because those who believe in Jesus, now they are not dead. They are not dead in sin. Si ndio Bible husema? But they are alive to the things of God now. They are alive to God. But now there's a second death. Because now they have rejected who? Jesus. So now there'll be a second death. Second death, always when you see death in the Bible or spiritually, it's a separation from God. Separation from the source of life. Unaelewa? Because God is the source of life. When you are separated from the source of life, then you are dead. Sasa unaishingi na ka life kadogo sana kamebaki kwa spirit yako. That's why people die physically. Because the spirit is already separated from the source of life. Unaelewa? But turudi kwa Paul. Ni repercussions of the choices. See God kujam. Jua kitu umedo ni ngumu because God hujua kile kitu utado before you do it. Unaelewa? So angejamia Adam in a way, anajua Adam. Why did God put those trees there? All along, God knew. Bible inasemanga the lamb was slain before the creation of the world. Jesus was crucified before the creation of the world. So God knew Adam would fall in. Unaona? Vitu zina happen kwa hii dunia zisha happen in the spirit. Hapa ni kujimanifest. Unaona?
Everything that happens.
Everything that happens. So God knew Paul. Unaona? Why do you persecute me? God knew the history of Paul. Alafu anasema, for this thing did I bring you to this world to preach gospel kwa Israelites na kwa Gentiles. Paul hakutumwa kwa Gentiles peke yake. Ni to both, to all, to the church, because church iko na both Gentiles and
And he actually Paul ni ule msee aliandika barua mingi sana akijaribu kueducate even churches, eh?
Unajua kuna time Yesu alisema, I cannot tell you all things. Si ndio? But when the Spirit of truth comes, he will teach you all things and bring everything to remembrance. Hiyo time Yesu alikuwa na promise the coming of Paul now, because Paul ndiye atapewa mandate ya kuteach everything.